The Bible says, this is the words of Jesus,
Hivyo Biblia inasema haya ni maneno ya Yesu.
seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Do you think this would be a good memory verse for Joseph?
Je, unadhani hili lingeweza kuwa fungu zuri sana kwa ajili ya Yusufu?
What do you think?
Je, unafikirije?
Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and everything shall be added to you.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa.
Is this a good Bible text about Joseph?
Oh, hili sio fungu zuri sana linalohusiana na Yusufu.
Did he seek first the kingdom of God?
Je, Yusufu alitafuta kwanza ufalme wa Mungu?
Imagine Pharaoh said,
Hebu fikiria Farao alivyosema.
no one in this country can tell me the meaning of the dream.
Kumbuka Farao aliposema hakuna awaye yote katika nchi hii awezaye kuniambia maana ya ndoto, lakini wewe ndio uwezaye kuniambia.
But you can tell. But Joseph says, Sio mimi.
Na Yusufu akasema, not me, not, sio mimi isipokuwa Mungu.
It is not me, but God. Now when the brethren came to him,
Na hivyo nduguze walipokuja kwake na wakawa wanatetemeka mbele zake,
and they were trembling before him, they were very afraid. They were very afraid.
walikuwa wanaogopa.
Joseph said to them, hey, please, please don't worry.
Na Yusufu akawaambia, tafadhali msiwe na wasiwasi,
It was not you who sold me.
sio ninyi mlioniuza, ilikuwa ni Mungu aliyenipeleka, sio ninyi ila Mungu.
It was God who sent me. Not you, but God. For Joseph, he would seek first the kingdom of God
Kwa maneno hayo Yusufu aliutafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yale yote na haki yake yote, na mengine atazidishiwa.
and all its righteousness, and all these things shall be added unto you. Now,